Young Africans dhidi ya TP Mazembe ndio habari ambayo inazungumzwa sana kuanzia wiki hii, na niseme kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka leo Jumamosi ambayo mchezo huo unakwenda kupigwa kule nchini Kongo, na tayari Yanga wako nchini Kongo ili kuweza kumenyana na klabu ya TP Mazembe, lakini inatafsiriwa kuwa mechi ambayo Yanga wanahitaji ushindi kwa namna yoyote ambayo watakavyoweza kufanya na ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri. Kumbuka Yanga yuko katika hali mbaya kutokana kwamba yuko nafasi ya mwisho katika kundi na hana pointi hata moja na anadaiwa magoli 4. Yaani ina maana ameruhusu magoli 4 na hana pointi hata moja. Ina maana timu mbili kati ya tatu ambazo anatakiwa kucheza nazo kwenye kundi zimeweza kumfunga. Namaanisha Al Hilal Omdurman, lakini pia ya wale wa Algeria kule waliweza MC Alger, wanaitwa MC Alger, waliweza kuwafunga bao 2-0, lakini Al Hilal Omdurman pia waliweza kufunga goli 2-0 hapa nyumbani. Kwa hivyo wana kibarua kigumu sana kukabiliana na TP Mazembe ambayo ina njaa ya kuweza nayo kujipatia pointi kutokana kwamba naye hana pointi hata moja, ana pointi TP Mazembe ana pointi 2 kama sio moja kwenye kundi. Kwa hivyo na yeye pia yuko katika hali mbaya, na yeye anahitaji pointi ili kuweza kuweka hesabu zake sawa za kuweza kufuzu katika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo mgumu kiasi gani kwa klabu ya Yanga, lakini taarifa ambazo zinaendelea kusambaa sasa hivi ni kwamba kuna panga zito ambalo linakwenda kupita ndani ya klabu ya Yanga, lakini wachezaji wakubwa kama vile Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua wametajwa kwamba utakuwa ndio muda wao sasa wao kuweza kutafuta changamoto nyingine kutokana na performance ya timu kuweza kudrop na benchi la ufundi kuona kwamba kuna wachezaji ambao ni mastaa wa timu ambao pengine wanashusha morali ya wachezaji wengine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kati ya mmoja wao Stephane Aziz Ki ama Pacome Zouzoua akaweza kupewa mkono wa kwaheri ili kuweza kupisha usajili wa watu wengine ambao wana spirit ya kuipambania timu. Haimaanishi kwamba, lakini baadhi ya mashabiki wameona kwamba Pacome sio mtu ambaye anahitajika kuondoka kwa sababu ni mtu ambaye anatengeneza nafasi, ni mtu ambaye ana spirit pia kupambania timu, na unaweza ukamwona katika mechi kadhaa anaweza akazingua, lakini baadaye akarudi mchezoni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni bado ni mjadala nani aondoke nani abaki, lakini kikubwa zaidi ni viongozi wanajaribu kuwa makini zaidi kuona nani ni tatizo katika timu na changamoto iko wapi zaidi ili waweze kuifix. Na tumeona juzi wameweza kumtangaza Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa beki wa Simba, anacheza nafasi mbili ya kushoto na kulia, si ndio? Kwa hivyo wameweza kumtambulisha kutokea Singida Fountain Gate. Yupo kwa mkopo pale Young Africans ili kuweza kuisaidia kama kuna msaada ambao pengine anaweza kuutoa kwa timu hiyo. Kwa hivyo kubwa zaidi tuombe mazuri kwa taifa letu, kwa sababu Yanga anakwenda kukumbana na changamoto kubwa sana kule nchini Kongo. Kama unavyojua mechi za ugenini zinakuwaga na vigezo za hapa na pale. Kwa hivyo tuiombee timu yetu ya Yanga ambayo inakwenda kupambana kule ugenini kama wakilishi wa Tanzania. So wewe una maoni gani kwenye mechi hii? Hii ni NTV.